Nataka nikuombe kitu kimoja. Wewe unajua, sisi tunajua yale yote umefanyia nchi yetu ya Kenya, na hatuhitaji kuambiwa yale umefanya. Na baba, leo vile tunaongea hapa, I ran as a member of parliament in Mumias West last general election. And my brother Naicca here, who is my elder brother, defeated me. Na aliponishinda, mimi nilikubali. Kwa sababu hata leo nikisema nilete fujo kwa ndugu yangu Naicca hapa, the people going to suffer are the people who elected him. Because ataanza sasa kulumbana na mimi, atasahau kufanyia wananchi wa Mumias maendeleo. Kwa hivyo baba, mimi nakuombea kila la heri. I know what you're going through now. To lose an election is a very painful thing. Na mimi naamini ya kwamba uongozi unapeanwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitakuombea baraka, Mungu akupatie imani na subira. Siku nyingine nina imani kuna kitu kile Mwenyezi Mungu amekuwekea, na hiyo siku itakuja kufika siku nyingine. Kwa hayo machache, ndugu yangu Baraza, asante sana. Ndugu yangu Naicca, namuona ukisema hapa Ruto hajanipatia hata kazi ya kufagia. Mimi nashukuru kwa sababu hata wakati mimi nilifanywa waziri na Uhuru Kenyatta, sikuwa nafanya kazi ya kufagia. Kwa hivyo ndugu yangu, Ruto ndio rais wa nchi and he's my personal friend. I have not complained why he has not given me a job. Why are you complaining on my behalf? Kwa hivyo mimi sitaki kuenda kuzidi hapo jameni, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Rashid. Wewe tangazo kutoa fursa hii kukaribisha aliyekuwa gavana wa Bungoma Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, dakika moja tafadhali kuja salimia.